Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala asema, na jambo ambalo limewekwa na sheria katika mahari ni kwamba iwe mahari kidogo basi tu, ile ni sadaka. Huwezi kumnunua mwanadamu wala huwezi kutafuta mtaji sasa au pesa ya kujenga kupitia binti yako. Sheikh anasema kila mahari inavyokuwa chache, inavyokuwa nyepesi, hilo ndiyo bora, kwa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia kupata baraka. Fa inna a'dhama an-nikahi barakatan aisaruhu mu'na. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, kwani hakika ndoa ambayo ina ukubwa wa baraka, ndoa iliyobarikiwa ni ile ambayo ina gharama nyepesi. Bali Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ana maneno mazito sana, ameyataja maneno yake al-Imam Ibn Majah rahimahullahu ta'ala katika sunani yake. Yaqulu Umar Abu Hafs al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu, ala la tughalu fi sadaqati an-nisa fa innaha law kanat makrumatan fi ad-dunya au taqwa fi al-akhirah lakana awlakum biha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tambueni Waislamu, Umar anatoa nasaha, msiweke ghali, msifanye mahari za ghali kwenye kuwaozesha wanawake, kwani jambo la ughali wa mahari lingekuwa ni jambo tukufu katika dunia au ni uchamungu akhira, basi angeliwatangulia kwa jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajawahi kuoa wala kuozesha binti zake kwa zaidi ya 12 uqiya au auqiya, wanasema ni 480 dirhama. Hakuwahi kuozesha Mtume sallam wala kuoa kwa zaidi ya auqiya 12, ni kama vile dirham 480, pesa kidogo tu kwa wakati ule. Hii ni kuonyesha kwamba jambo la kuyafanya mahari kuwa kubwa wala sio fasheni wala sio jambo la dini, lakini jambo la msingi mahari zetu ziwe nyepesi. Adilla zinaashiria hivyo, na haya ndiyo maneno ya wanawachuoni